Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Kwa hakika sura nikizitazama zilizokuwa mbele yangu zinaonesha furaha, hususan baada ya kusikia malengo yote ambayo ndiyo sababu ya sisi kukusanyika katika eneo hili. Yawezekana baadhi yetu tulikuwa hatufahamu kwa nini tumekusanyika hapa, lakini bahati nzuri mlezi wetu amekuja kutuelezea nini sababu ya sisi kukusanyika hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatie nuru malengo yetu haya, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuwa ndiyo sababu ya kupata radhi zake, ndiyo sababu ya kuweza kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peponi, kwa sababu hii ni katika njia ya kuelimisha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man dalla ala khairin falahu ajru man amila bihi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kwa lengo la kutaka kukumbushana kuwa ibada ya saumu, ukiachilia mbali ni sisi kutakiwa kufunga, ukiachilia mbali kuwa ni sisi tunatakiwa kutekeleza ibada kwa lengo la kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mwezi huu wa Ramadhani kwa kupitia maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunapata somo la ustawi wa jamii. Tunapozungumzia ustawisha jamii katika mustawa uliokuwa mzuri utakaoifanya jamii hiyo iweze kuendelea kitabia, iweze kuendelea kimalezi, iweze kuendelea katika nyanja mbalimbali. Saumu nayo ni katika mambo yanayofanya kazi hiyo. Hebu itazame aya iliyokuwepo katika Suratul Baqara. Bahati nzuri ndiyo aya ambayo msomaji wetu ametusomea hapa. Alipokuwa anafungua aliisoma aya inayosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman kana minkum marida aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Aya hii au aya mbili hizi ukizitazama vizuri utakuta namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelekeza watu wanatakiwa wailee jamii katika mazingira gani. Na ndiyo jambo ambalo siku zote viongozi wetu wanapiga kelele kuhakikisha malezi yanakaa vizuri ili watu waweze kuimarika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuiletea jamii swala zima la ibada ya funga, hakuanza kwa kuiita jamii hiyo kwa neno la ya ayyuhannas. Angeweza kufanya hivyo kwamba enyi watu, lakini hapana. Moja miongoni mwa mambo yanayotengeneza ustawi wa jamii ni atakayesimama kuwa kama mlezi, lazima yeye awe mstari wa mbele katika kuiongoza jamii na kuifikishia jamii hiyo maadili yaliyokuwa sahihi. Moja miongoni mwa maadili sahihi ni lugha za huruma. Jamii yetu imekosa huruma. Jamii yetu imekuwa ni jamii ya kimabavu. Leo hii ukitazama katika familia zetu, akina baba wanawasimamia akina mama kwa mabavu, lakini ukienda katika shule zetu walimu wapo katika mabavu. Ukienda katika tawala mbalimbali kuna tawala za kimabavu, tawala ambazo hazitengenezi mustakbali nzuri wa amani, hazitengenezi mustakbali nzuri wa upendo, hazitekelezi mustakbali mzuri ambao utakaoifanya jamii iungane kwa pamoja. Mwenyezi Mungu ameifungua aya kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hebu tazama falsafa iliyojaa hapa. Mwenyezi Mungu anataka kuileta ibada ya funga. Kwa kuwa ibada ya funga ni ibada ngumu, ibada inayomfanya mtu akiache kile ambacho anachokipenda, akiache kile ambacho nafsi yake inakitamani kwa muda wote. Hakusema ya ayyuhannasu, enyi watu, bali amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini. Lugha hii ya kuituita sisi kuwa ni waumini, moja miongoni mwa matunda yatakayozaliwa ni sisi kuipokea kwa muitikio wa upendo kabisa, kwa sababu yeye ametuita kwa upendo. Sura hii itafanana na mzazi au mwalimu au mume anayetaka kumuita mke wake kama ni mume, badala ya kumuita jina lake ikawa amemuita kwa lugha nzuri. Kwa mfano akamuita mke wangu, kwa mfano akamuita kipenzi changu, kwa mfano akamuita hani wangu. Lugha hizi zitamfanya mke ambaye alikuwa anashughulika na mambo yake kuyaacha kuwa tayari kumsikiliza mumewe nini anataka kumwambia. Hapa anamtengenezea utayari wa kupokea hata kizito ambacho anachotakiwa kuambiwa. Falsafa ya kwanza inapatikana katika kipengele hicho. Hata mzazi naye atakapokuwa amerudi kazini akamkuta mtoto wake anacheza pembezoni mwa nyumba huko, kama atamuita kwa jina lake Rashidi, kwa haraka mno mtoto huyo cha kwanza ataamka kwa presha, huku akiwa anatengeneza maswali katika kichwa chake, kuna jambo gani nililolifanya? Huku akiwa anatengeneza majibu, baba akiniuliza hivi nitamjibu hivi. Lakini baba huyu atakaporudi kazini na kumkuta mwanawe anacheza, akambadili jina, badala ya kumwita kwa jina lake akamwita mwanangu, au akampa ubaba, au akampa umama, akamwita baba yangu au mama yangu. Mtoto yule hata kama alikuwa ametega madarasa, atadhani kuwa baba amesahau, atadhani kwamba baba hakubaini kosa nililolifanya. Ataamka kwa upendo akiwa anamsogelea baba yake na kumkimbilia, nini anataka kumwambia. Lugha hiyo ndiyo aliyoitumia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, Enyi ambao mulioamini. Sisi sote tuko tayari tunamsikiliza Mwenyezi Mungu nini anataka kutwambia. Sogea mbele kidogo. Baada ya ya ayyuhalladhina amanu, Allah anasemaje? Kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa ibada ya funga. Aliyefaradhisha funga ni Mwenyezi Mungu. Ilikuwa aseme nimewafaradhishia ibada ya funga, lakini kwa kuwa funga ni jambo zito, Mwenyezi Mungu akatengeneza sura kama vile aliyefaradhisha siyo yeye, aliyefaradhisha ni mwingine, akasema kutiba alaikumus siyam. Sura hii nayo inafanana na sura ya malezi, hususan hata ukienda hospitali ukakutana na madaktari. Leo ukienda ukakutana na daktari akakusikiliza shida yako, akakuandikia vipimo vikabaini kuwa una malaria, akaona tiba yake upate sindano, yeye ndiye anayekuandikia. Lakini anapokusomea cheti atakwambia umepimwa, umegundulika kuwa una malaria na umeandikiwa sindano hapa. Hatumii lugha nimekuandikia sindano, anasema umeandikiwa sindano, ikiwa aliyeandika ni yeye mwenyewe. Hii yote anatengeneza lugha ya kuonesha huruma na mapenzi ili aweze kukuimarisha, na ndiyo aliyotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kutiba alaikumus siyam. Ukitoka mstari huo nenda mstari wa mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Falsafa nyingine inapatikana hapo. Falsafa gani? Kuna kauli inasema ashaqu idha amma sahula, mzigo uliokuwa mzito kama utabebwa na watu wengi, mzigo huo unageuka kutoka kuwa mzito unageuka kuwa mwepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiona ibada ya funga kuwa ni ngumu, ibada ya funga ambayo swala la mtu kukaa kutwa nzima hajala hajanywa linaweza likamtengenezea maumivu na akajiona kwamba yeye ni mnyonge. Kuondoa sura hiyo, Mwenyezi Mungu akasema hapana, ibada ya funga haikuwa peke yenu, bali ibada ya funga ilikuwa hata kwa waliokuwa kabla yenu. Hii yote ni kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitengeneza jamii katika utaratibu uliokuwa sahihi. Ukiendelea mbele zaidi, Allah anasema la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Allah anaendelea kutaja falsafa zake huko mbele, anasema ayyama ma'dudati. Neno ma'dudati maana yake masiku yenyewe ni machache yanayohesabika. Hizi zote ni lugha za kuwaweka watu katika mstari ambao utakaowafanya waimarike kiimani, waimarike kimaadili, waimarike kiupendo, hatimaye jamii hii iweze kustawi vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda mbele zaidi huko akionesha falsafa zinazopatikana ndani yake, anasema faman kana minkum marida aw ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, na yule ambaye atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi akawa ameruhusiwa kufungulia au kula, atakuja kulipa mbele. Lakini tazama falsafa aliyotumia hapa, amesema faiddatun min ayamin ukhar. Ametengeneza kitu kwa watu wa lugha wanaita nakira kilichokuwa hapa, ikionyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu hakutumia mabavu katika kutuletea ibada ya funga. Kasema faidatun, atazilipa siku hizo hizo ambazo yeye amekula, tena min ayamin ukhar. Hakusema minal ayami, min ayami, kwa maana Ana uwezo wa kuzitofautisha akazifunga moja, mbili, tatu, lakini zikiwa katika miezi tofauti tofauti. Ndugu zangu katika imani, ibada ya funga ukiitazama ina durusi nyingi sana, ina masomo mengi sana, inaondoa utawala wa mabavu ambao mwenyewe Mwenyezi Mungu ameuonesha kupitia maneno yake pale alipotuletea aya ya funga. Kwa haya machache, ndugu zangu katika imani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.